Asante, asante Morogoro. Sasa ndugu zangu, mimi nataka kwa muda uliobaki nijielekeze zaidi kwa nini tunaandamana. Na nataka nifanye hivyo kwa sababu nafikiri hatusisitizi vya kutosha. Sisi tunaopata nafasi ya kuzungumza hatusisitizi vya kutosha kwa nini tunaandamana. Ukisikiliza yote yaliyosemwa haya hapa leo, mimi niliyasikia mwaka jana na nyie mliyasikia. Leo tumekuja kwa maandamano. Mwaka jana ulikuwa mkutano wa kawaida wa hadhara. Kwa nini tumewaambieni muandamano? Kuna tofauti gani kati ya mwaka jana na sasa? Nataka nijielekeze hapo. Tunaandamana ndugu zangu kwa sababu kuu moja. Sababu kuu moja. Rais Samia na chama chake wamekataa kufanya mabadiliko ya katiba na sheria aliyoahidi kuyafanya alipoingia madarakani. Hicho tu. Amekataa maridhiano. Na baada ya kukataa maridhiano, kukataa katiba mpya, tulikutana kamati kuu tukasema sasa kama katiba mpya haiwezi kupatikana katika meza ya mazungumzo, itapatikana barabarani na mitaani kwa maandamano na nguvu ya umma. Hiyo ndiyo sababu kuu ambayo tunawaambia muandamane. Maisha magumu yalikuwepo miaka wakati wa Magufuli, mlikuwa mnasema vyuma vimekaza, au nakosea? Na vilikuwepo miaka miwili iliyopita wakati mama anaingia madarakani, au nakosea? Tumeishi na shida hizi muda mrefu sana. Huyu mama alipoingia madarakani alisema kwamba katiba mpya sio ajenda yake muhimu, sio swala muhimu. Tunahitaji maendeleo, uchumi. Ugomvi ulianzia hapo, mnakumbuka, ukaishia na kesi ya ugaidi dhidi ya mwenyekiti wetu. Kesi ya ugaidi ilikuwa ni madai ya katiba mpya. Baada ya mwenyekiti kukaa ndani miezi 8, wakamfutia kesi ya ugaidi. Huyu mama akabadili kauli akasema, sasa niko tayari tuzungumze habari ya katiba mpya. Yakazaliwa maneno yanaitwa maridhiano, au nakosea? Tukaingia kwenye mazungumzo. Mwaka mzima tumezungumza na CCM. Ujumbe wetu unaongozwa na mwenyekiti na katibu mkuu na wajumbe wengine watatu. Mimi niliingia vikao viwili hivi mwisho mwisho. Ujumbe wa CCM ukiongozwa na Kinana, katibu mkuu Chongolo wakati huo, Kulikuwa na Simbachawene na wengine wawili, Wazanzibari wawili, nimesahau majina yao. Chenge naye alikuwepo. Tumezungumza mwaka mzima, wametuzungumzisha we, tukafika mahali tukasema tunataka jibu la mwisho la maandishi. Sisi tumewaletea mapendekezo ya maandishi ya vitu gani vinahitajika kubadilishwa ili tuwe na katiba mpya na ili tuwe na uchaguzi huru na wa haki. Katiba iweje? Tume iweje? Sheria ziweje? Tumepelekea kwa maandishi. Wao wanatupiga domodomo. Tukaambia tunataka maandishi, majibu ya maandishi. Walipoyaleta wakakataa hoja zetu zote ambazo nyingine walikuwa wamezikubali kwa mdomo, kwa maandishi wakazikataa. Tukasema sasa hii maana yake ni kwamba mezani haiwezekani, twendeni barabarani. Ndio hivyo. Tusiposisitiza hili tutajisahau, tutaingiza mengine ambayo kwa maoni yangu pamoja na umuhimu wake sio muhimu kama hili la katiba mpya. Sio muhimu kama hili la katiba mpya. Ugumu wa maisha ni jambo muhimu. Kukosekana ajira ni jambo muhimu. Shule mbovu, uonevu, nini ni mambo yote muhimu. Tusipobadilisha katiba, ikatokea serikali ya Chadema imeingia madarakani, haitatenda tofauti na CCM. Sasa inabidi nijieleze hapa kwa sababu nitaambiwa nazungumza vibaya. Nataka nijieleze. Katika dunia hii ya Mwenyezi Mungu hakuna malaika. Mimi sio malaika, wewe sio malaika, hakuna malaika. Na vile vile malaika wako mbinguni. Na vile vile hakuna shetani. Hakuna shetani. Yuko wapi? Yuko kule ambapo inabidi tufe kwanza ndio tukamuone. Kwa hii dunia hii ina binadamu. Ina binadamu wenye choyo zao, wenye mauongo yao, wenye tamaa zao na wenye mapenzi yao na mema yao. Ni binadamu, sawa sawa. Sasa katika uongozi wa nchi huwezi ukategemea huu ubinadamu peke yake, lazima uweke masharti. Ndio maana kuna masharti ya kidini: usiibe, usizini, usitamani asiyekuwa wa kwako, na masharti mengine ya aina hiyo. Au nakosea? Kwa sababu inabidi wawekee binadamu masharti. Ukienda kwenye kuongoza nchi, lazima vile vile uweke masharti ya namna ya kuongoza nchi. Ukiwa kiongozi, lazima unatakiwa ufanye hivi, unatakiwa usifanye hivi. Huo utaratibu huo ndio unaoitwa katiba, ndio sheria. Tunafahamiana? Sasa sheria hii, sheria kuu hii, katiba hii ikiweka utaratibu unaowapa hawa wenye madaraka mamlaka ya kufanya wanavyopenda, matokeo yake ni kwamba walio wema Walioingia madarakani wakiwa wema, wakishaingia madarakani wakakuta kwamba wanaweza wakajitajirisha bila kuhojiwa na mtu, watajitajirisha. Wakigundua kwamba katiba inawalinda wakiiba, wataiba. Mwalimu Nyerere wakati anampigia kampeni Mkapa mwaka 95 kwenye uchaguzi wetu wa kwanza wa vyama vingi, alisema nampigia Mkapa kampeni kwa sababu moja kuu, Mkapa ni Mr. Clean. Mkapa sio mla rushwa. Mkapa ni mtu safi, na tunahitaji kiongozi safi atakayekemea rushwa, atakayekemea nyufa. Mwalimu alizungumza habari ya nyufa, na ni Mkapa. Wakati Mkapa ameshaondoka madarakani, kabla hajafa, aliandika kitabu cha maisha yake, cha historia ya maisha yake. Hebu nileteni hicho kitabu, manake ni vizuri watu wakiona. Kwenye kitabu chake alichoandika mwenyewe, kuna mahali anasema hivi: wakati tunaelekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2005 wa Kikwete, yeye Mkapa ndiye rais na mwenyekiti wa CCM, wanatafuta hela za kampeni. Akiwa rais alitoa ruhusa kwa watu wake waibe dola za Marekani milioni 100 kutoka Benki Kuu ya Tanzania. Mnakumbuka EPA? Mnakumbuka EPA? Anaandika kwenye kitabu cha historia ya maisha yake, anasema, anatangazia dunia na anatangazia Watanzania kwamba alikuwa mwizi. Ameandika mwenyewe, hakuandikiwa. Sasa mimi namwamini Nyerere aliposema mwaka 95 kwamba Mkapa ni Mr. Clean. Hakuwa mwizi. Ameingia madarakani akakuta kwamba ukiwa rais unaweza ukafanya lolote unalotaka na kusiwe na yeyote atakaye kuhoji. Unaweza ukafanya kosa lolote lile unalotaka na hakuna atakaye kuhoji na huwezi ukashtakiwa. Kwa hiyo anaandika, asante. Kitabu chenyewe hiki hapa, kitabu cha Mkapa kimeandikwa Kiingereza. Huwa hawaandiki vitu hivi Kiswahili ili msije mkasoma mkaelewa. My life my purpose. Kumbukumbu za rais wa Tanzania. Hakuwa mwizi wakati anaingia madarakani. Wakati anatoka madarakani anatuandikia kitabu akisema alikuwa mwizi. Na anaandika hivi akijua kabisa kwamba hawezi akaguswa na yeyote kwa wizi wake na makosa mengine mengi aliyoyafanya. Haya mnayoyapigia kelele haya kina Aboud yalifanywa na nani? Ubinafsishaji ulifanywa na nani? Na kwenye kitabu hiki anasema katika makosa aliyoyafanya ya urais wake ambayo anayajutia, hajutii lile la wizi, anajutia la ubinafsishaji wa mashirika ya umma. Ameandika huko. Lakini anaandika hivyo akijua kwamba hawezi akashtakiwa. Akiwa rais alimfanya rafiki yake Daniel Yona kuwa waziri wa madini na nishati. Daniel Yona. Wakaunda kampuni Mkapa na Daniel Yona waziri wa nishati na madini. Wakaenda wakaiba mgodi wa makaa ya mawe wa Kiwira wakaufanya mali yao. Mmesahau? Ni rais, kwa hiyo ni Mungu, na Mungu huwa hahojiwi. Pita. Unanielewa? Sasa kama katiba ndiyo hiyo, tukiingia sisi ambao nimesema sio malaika, tukakuta unaweza ukaiba.
Unaweza ukachafua unavyoweza. Ni wangapi watakaojizuia? Manake hapo unatakiwa ujizuie mwenyewe. Katiba haikuzuii, sheria hazikuzuii. Mapolisi hawa huwa hawakamati wezi viongozi, wanakamata waiba kuku. Mnanielewa? Utaachaje kuharibu katika mazingira hayo ambayo ukiwa mwizi unatajirika na hakuna maswali na unaheshimika mtaani? Ni nani ambaye, ni wangapi ambao watajizuia? Tusiposisitiza hili, tukaingia madarakani na likatiba hili, nazungumza leo mchana kweupe, uwezekano wa kuwa kama CCM ni mkubwa vibaya sana. Kwa hiyo ili kuzuia hilo lisitokee, ili kuhakikisha hatui na utawala wa aina hii tunaopigia kelele sasa, tunahitaji katiba mpya. Na Samia Suluhu Hassan na CCM wamekataa katiba mpya. Ndio maana inabidi tuitafute kwa maandamano barabarani na mitaani, kwa sababu tusipofanya hivyo huu uchafu hautakoma, utaongezeka. Mnanifahamu? Utaongezeka kwa sababu katiba ya sasa inalinda wezi mradi wako Ikulu na waliowekwa na hiyo Ikulu. Mfumo wetu wa utawala kuanzia kwa rais mwenyewe mpaka kwa mtendaji wa kijiji ni mfumo wa upigaji, ni mfumo wa udokozi, na unalindwa, udokozi huo unalindwa na katiba ya sasa. Kwa hiyo lazima tusisitize, tunaandamana ili kupata katiba mpya itakayozuia viongozi wa aina hii siku zijazo, itakayotuzuia sisi kuwa kama CCM. Mnanielewa? Tunatafuta katiba mpya vile vile ili tuwe na uwezo na mamlaka ya kuamua nani wawe viongozi wetu. Sasa hivi hatuna hayo mamlaka. Kwenye uchaguzi mkuu wa 2020, huu mkoa wa Morogoro, huu mkoa wenu huu, mkoa wa Morogoro una majimbo 11. 11. Uchaguzi mkuu uliopita majimbo 6 kati ya hayo 11 yalipeleka bungeni wabunge ambao hawakupigiwa kura na mtu yeyote. Na hakupigiwa kura kwa sababu katiba imetengeneza tume ya uchaguzi, na hiyo tume ya uchaguzi imepewa mamlaka ya kuengua wagombea inavyotaka, na ikiengua wagombea inavyotaka, wale wanaobaki, akibaki mmoja, sheria inasema hamtaenda kupiga kura, bali huyo mmoja anahesabika kuwa mmemchagua. Mnanielewa? Na hiyo tume inateuliwa na rais. Na miaka yote katika historia ya nchi hii, rais ndiye amekuwa mwenyekiti wa aidha TANU wakati wa Nyerere au CCM. Kwa mwenyekiti wa CCM, rais ambaye ni mgombea urais anateua Watakaotangaza mshindi wa huo uchaguzi. Unategemea aweke watu gani? Unategemea aweke watu gani? Kwa hiyo tume ya rais, tume ya uchaguzi ni tume ya rais, na kwa sababu rais ni wa CCM, ni tume ya CCM. Na ndio maana wote walioenguliwa mwaka 2020, jumla ya wabunge walikuwa 28, majimbo 28, wagombea wa Chadema walienguliwa, wa CCM wakapita bila kupingwa. Kwenye udiwani, madiwani 872 wa CCM walipita bila kupingwa kwa sababu madiwani 872 wa Chadema walienguliwa. Huyu mama huyu alikuwa mbunge wa kuchaguliwa wa jimbo la Mlimba. Mbunge wa Mlimba wa sasa anaitwa Kunambi. Alipita bila kupingwa kwa sababu msimamizi wa uchaguzi aliyeteuliwa na Magufuli, mwenyekiti wa CCM, alikataa kumpa huyu mama fomu za kugombea. Kwa Kunambi akapita bila kupingwa. Na hiyo ilifanyika Morogoro Kusini Mashariki, ilifanyika Mvomero, ilifanyika Kilombero, ilifanyika Kilosa, ilifanyika wapi kwingine? Gairo. Majimbo 6 ya mkoa huu yana wabunge ambao hawajachaguliwa na mtu yeyote, kwa sababu katiba inaruhusu hivyo. Tusipobadili katiba, haya yataendelea. Kwa sio swala la kuomba wananchi watupigie kura tu. Swala ni je, tutakuwa na wagombea katika mazingira ambayo tume hii ya CCM inaweza ikaengua mtu yeyote? Sio mtu yeyote, inaengua wapinzani. Haijawahi kuengua mtu wa CCM hata mara moja, haitatokea. Kwa hiyo swala ni je, tutakuwa na wagombea? Kama waliengua 2019 mitaa na vijiji nchi nzima, 2020 wameengua wabunge 28, madiwani 872. Mwaka huu kwenye mitaa na vijiji wataacha kuengua? Tuna uhakika gani mwaka ujao kwenye uchaguzi mkuu hawataengua? Tusipopigania katiba mpya, tukaenda kwenye uchaguzi kichwa kichwa, tukiliwa tutasema hatukujua. Ndio maana tunadai katiba na ndio maana tunaandamana. Sio kwa sababu ya maisha magumu. Maisha magumu yalikuwepo mwaka jana, mwaka juzi, miaka 10 iliyopita. Mnanifahamu? Kusema hivyo sina maana, nataka nirudie tena, sina maana kwamba hizo hoja zingine sio muhimu, lakini lazima umuhimu wake tuhusishe na katiba. Maisha magumu yana uhusiano na katiba. Kila mtu analalamika hapa, lakini hakuna anayesema uhusiano wake na katiba ni nini. Vikokotoo ama polisi hawa wanaheshima tu sasa hivi. Wakistaafu hawa wengi hawatamaliza miaka 5, watakuwa wamekufa kwa sababu ya kikokotoo. Na sio mapolisi peke yao, yeyote anayepokea mshahara nchi hii, yeyote anayepokea mshahara nchi hii, uwezekano wa kufa baada ya kustaafu ni mkubwa kwa sababu ya presha watakazopata kutokana na kikokotoo. Hiki kikokotoo kina uhusiano na katiba? Lazima tukihusishe na nini? Na katiba.
Huo uhusiano upo? Iko hivi, na jibu langu ni ndio, upo. Upo mkubwa na wa moja kwa moja. Lakini inabidi tuuelezee. Tusipouelezea wananchi hawatauelewa. Na wasipouelewa hamtatuunga mkono. Kwa nini nikafanya maandamano ambayo sijui ni ya maana ya nini? Kama naenda kuambiwa maneno yale yale ya mwaka jana, why should I bother? Kwa nini nihangaike? Nikapigwe jua na manania? Kwa lazima tueleze uhusiano wa kikokotoo, uhusiano wa maisha magumu. Na uhusiano wenyewe uko hivi. Huyu rais ndiye mtoza kodi mkuu kwa mujibu wa katiba tulionayo. Ndiye mtoza kodi mkuu. Ndiye mtoza kodi mkuu kwa sababu kwenye sheria, kwenye katiba yetu, kwenye sehemu inayohusu kutunga sheria za fedha, sheria zinazohusu mambo ya fedha ni sheria za kodi, vikokotoo, tozo, ushuru, michango, kodi za TRA, VAT, vitu vyote hivyo ambavyo serikali inavitunga na kukunyang'anya wewe pesa zako. Katiba imempa rais madaraka ya kuamua hizo sheria ziende bungeni, na katiba inasema hazitaenda bungeni, hazitajadiliwa bungeni mpaka rais atoe ridhaa. Kwa maafande wangu, mtakufa na kikokotoo cha Samia na Magufuli, sio cha TRA. Mnanielewa? Kwa sababu kikokotoo kimewekwa kwa mujibu wa sheria, kinahusu fedha zenu watumishi wote. Huo mswada wa vikokotoo haujaenda bungeni kabla haujatoka Ikulu. Umekwenda Ikulu, rais akasema peleka bungeni.
Ukipelekwa bungeni, wale wabunge waliopita bila kupingwa hawa na wenzao wa aina hiyo hiyo, kazi yao ni kupiga makofi. Si mnafahamu? Wanafiki wamesema ipite, inapita. Sawa? Wamepitisha wabunge, hilo alilowapelekea rais halianzi kufanya kazi bila rais kusema sasa mkakusanye vikokotoo. Kila mswada unaopitishwa na bunge hauanzi kufanya kazi bila rais kuweka mkono wake. Nimekubali. Mnanielewa? Kwa hiyo fikiria, fikiria. Tozo unayotozwa ukipokea M-Pesa au Tigo Pesa ni tozo ya Samia. Tozo, pesa unayokatwa ukinunua umeme, unalipa nyumba hata kama sio ya kwako, au sio? Hiyo pesa ni ya Samia. Mnanifahamu? Chochote wanachokukata ukienda kutoa hela kwa benki kwenye ATM, wana makato pale, au sio? Kwa sababu rais ameamuru. Mnanifahamu? Chochote kinachohusu fedha hakifanyi kazi katika nchi hii bila mkono wa rais. Kwa wakiwaongezea kodi kwenye mafuta, kwenye sukari, kwenye kila kitu, maisha yanapanda bei, nauli zinakwenda juu, kila kitu kinakwenda juu, maisha yanakuwa magumu. Ni kwa sababu rais amefanya nini? Ameweka. Ukienda Kenya, mamlaka ya kutunga sheria za fedha ni mamlaka ya bunge. Miswada ya fedha inaanzia bungeni, sio Ikulu. Na ikianzia bungeni, kama bunge limechaguliwa sawasawa, kelele ya bungeni ni kubwa, macho ya bungeni ni mengi, na bungeni wanafanya mambo hadharani. Uwezekano wa kupitisha makodi ya kishenzi kama vikokotoo unakuwa mdogo, kwa sababu kelele ya bungeni inakuwa nyingi. Kama rais anaamua peke yake, ndio mambo yanayopita nchi hii, matokeo yake kila mtu anaumia. Huo ndio uhusiano wa maisha magumu na katiba. Katiba mpya itaondoa mamlaka ya rais ya kuamua yeye peke yake, ya kuamua yeye peke yake nani yaumizwe na vikokotoo, na kuyapeleka hayo mamlaka bungeni. Rais bado ataweka mkono sheria ikishatoka bungeni, lakini mamlaka lazima yapelekwe bungeni, Ikulu. Ndio maana kila mmoja wetu ni ombaomba. Tunamwomba rais hiki, tunamwomba rais hiki, tunamwomba, ni ombaomba taifa zima. Na kesho wafanyakazi wote nchi hii wote watakuwa wameweka kabakuli hivi. Mheshimiwa Rais, tunaomba nyongeza ya mishahara, tunaomba mama, tunaomba utufikirie, mama tunaomba, mama tu. Mnanielewa? Ardhi. Ardhi. Mkoa wa Morogoro una matatizo makubwa sana ya ardhi. Kila mtu amesema hapa. Unyang'anyi wa ardhi ni mkubwa sana. Mkubwa kweli kweli. Hakuna mkoa ambao wakubwa wa nchi hii wanamiliki mapande makubwa ya ardhi kama mkoa huu. Ukienda Mvomero, kina Mwinyi, marehemu Ali Hassan Mwinyi na familia zao, kina Mkapa, wana maelfu ya eka. Ukienda Kilombero huku, wakubwa wamejikatia mapande makubwa ya ardhi. Nakosea Mama Kiwanga? Nakosea? Na kila mahali Kiegea, kuna watu wa Kiegea nimeona bango lenu hapo. Shida ni serikali. Shida ya ardhi, matatizo, migogoro ya ardhi na uhusiano na katiba.
Inayo. Nimewaambia rais ni Mungu wa nchi hii, sio? Ana mamlaka makubwa kama Mungu. Akiamua ufungwe hata kama huna kosa utafungwa. Ana mamlaka ya kuweka watu kizuizini bila kukushtaki kwa kosa lolote lile. Akiamua kukuficha unafichwa. Na akiamua ufe, ama polisi hawa watakuua. Alafu anakuja kusema ilikuwa ni maagizo ya nani? Si ndivyo huwa wanasema? Haya, kwani kilitokea mie nini? Sasa kwenye sheria ya ardhi, sheria yetu ya ardhi inasema hivi: ardhi yote ya Tanzania ni mali ya umma, yani ni ya kinanyie, ila itakuwa chini ya udhamini wa rais. Haya maneno chini ya udhamini wa rais yamempa rais milki ya hizo ardhi zinazodaiwa ni za kwenu. Ndio maana huyu mama natoka alikotoka anaamuru maelfu kwa maelfu ya Wamasai waondolewe kwenye maeneo yao, na wanaondolewa na hawa mapolisi na wanajeshi na usalama wa taifa, kwa sababu rais amesema. Anaamuru maelfu kwa maelfu ya watu waondolewe kwenye maeneo ya Ruaha National Park, Mbarali na kwingineko, na wanaondolewa kwa sababu rais amesema. Anaamuru maelfu ya watu waondolewe kule Usukuma. Wasukuma wamejaa huku Kilosa, sio? Mnafikiri wametoka wapi? Wasukuma si watu wa Shinyanga na Mwanza na Tabora na wapi? Wametoka Meatu, wametoka Bariadi na kote kule wanapakana na Serengeti, wamefukuzwa kwao, watafuta mahali pa kwenda na ng'ombe zao. Wamasai ni watu wa kaskazini, wamefukuzwa kwenye maeneo yao kila mahali ili kutengeneza hifadhi za taifa. Wanahamia huku na ng'ombe zao. Wakija huku migogoro itaepukika. Sasa hivi wanafukuzwa na Samia, wanapelekwa Handeni, Msomera. Msomera ina wenyewe tayari, watu wanapigana. Hii migogoro ya ardhi ni rahisi kusema hawa Masai wabaya. Tusipolinda haki za Wamasai za kurudi kwenye maeneo yao, ya kuto kuondolewa kwenye maeneo yao, wataondolewa kule, wataletwa kwetu, watakuja tutaanza kupigana nao. Ili tusipambane nao, inabidi tuwatetee wabaki kwenye ardhi zao. Hii migogoro ni ya kutengenezwa ili hawa Wasukuma sasa wanafika Lindi, na huko ni ugomvi. Ili wasiende Lindi, wabaki kwenye maeneo yao, inabidi walindiwe maeneo yao, walindiwe ardhi zao. Na sheria ya kwetu inasema rais ndiye mmiliki wa hizo ardhi, na kwa sababu mmiliki anafukuza watu kila mahali. Fikiria Mzanzibari wa Kizimkazi anakuaje mmiliki wa ardhi ya Ngorongoro? Inakuaje? Kwa hiyo, na hii migogoro ya ardhi ina uhusiano wa moja kwa moja na katiba. Mnanifahamu? Kusipokuwa na hela ya barabara au ya shule au ya maji, au zikiwepo zikaliwa, zinaliwa na watu walioweka rais, wakurugenzi, ma-DC, wakuu wa mikoa, mawaziri, wale watu ambao kila mwaka mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali anasema wameiba kila mwaka, ni watu wa rais. Na haitatokea chini ya CCM wakachukuliwa hatua, kwa sababu ni genge la wevi wanaolindwa na katiba. Mwivi mkuu analindwa na katiba. Kwa hiyo vijizi vingine vya chini yake havigusiki. Ukiondoa hiyo kinga ya huko juu ya mwivi mkuu, hawa wengine Watashika adabu. Kama rais akijua kwamba akifanya makosa atashtakiwa, aiwe yuko madarakani au baada ya kutoka madarakani, akijua kwamba nikifanya makosa nikitoka madarakani ninaliwa kichwa, atafikiria mara mbili mbili. Nani anayependa kuliwa kichwa? Mnanielewa? Na mawaziri wake watafikiria hivyo hivyo. Kama rais anaweza akaliwa kichwa, mie waziri je? Sasa hivi kila mtu yuko salama, na kila mtu yuko salama kwa sababu huyu wa huku juu yuko salama. Mnanielewa? Ni katiba. Kwa wananchi wa Morogoro, naomba tuelewe kwenye hii. Tunaandamana. Tumefanya maandamano leo kwa sababu ya katiba. Hili somo lisipoeleweka hakuna kitakachowezekana. Mimi nawaambieni, somo la katiba lisipoeleweka, kuna Wakatoliki hapa Mie nilipokuwa zamani naenda kwenye somo la kipaimara, kuna mahali kuna wimbo ulikuwa unasema Bwana asipojenga nyumba wajengao wafanya kazi. Nakumbuka hili. Sasa tusipotengeneza katiba mpya na bora, chochote tutakachofanya tunafanya kazi bure, kwa sababu hii ni dunia ya binadamu, sio dunia ya malaika na sio dunia ya mashetani. Ni dunia ya binadamu. Hawa binadamu lazima wadhibitiwe, na hasa wanapokuwa na madaraka. Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere, kuna watu wananitumia message wanasema hivi, mwambie, mshaurini Mheshimiwa Lissu aachane na baba wa taifa na aachane na Magufuli, amshughulikie Samia tu. Amshughulikie. Naweza nikafanya hivyo. Nikifanya hivyo, nyie hamtaelewa chanzo cha matatizo yetu. Mtafikiria hivi, matatizo yetu yanatokana na huyu mama tu, kwa tukimuondoa huyu shida itaisha. Tatizo letu ni katiba, na hili tatizo lilianza mwaka 62 tulipotengeneza katiba yenye rais. Hatukuwa na rais tulipopata uhuru, tulikuwa na waziri mkuu, ndio alikuwa mtu mkubwa zaidi nchi hii, na bunge lilikuwa ndio chombo chenye mamlaka ya juu nchini. Bunge lilikuwa linaweza kumuondoa waziri mkuu saa yoyote kwa kumpigia kura ya kutokuwa na imani naye. Nyerere hakupenda hiyo. Mwaka mmoja tu akabadili katiba, akawa rais, akawa Mungu, Mungu wa nchi. Tuliokulia miaka ile tulikuwa tunasema zidumu fikra za mwenyekiti, akikosea zidumu, akipatia zidumu. Naelewa? Sasa hayo aliyoyatengeneza mwaka 62 ya huyu rais Mungu yako hivyo hivyo leo. Kwa tunapomsema hatumsemi kwa sababu alikuwa mtu mbaya sana. Tunasema kwa sababu msingi wake, hili jengo linaloitwa katiba, hili tulilonalo leo ni la Nyerere. Msingi wake uliwekwa mwaka 62. Miaka yote iliyofuata imekuwa ni kufanya nini? Kuujengea na kuuimarisha na nini. Uko pale pale. Huo msingi inabidi uvunjwe. Lazima tuwe na katiba mpya itakayoondoa huyu Mungu huyu. Hili somo lisipoeleweka hakuna kitakachowezekana nchi hii.
Na haya mengine yote ambayo tunayalalamikia tutaendelea kuyalalamikia. Kwa hiyo ndugu zangu, nimalize. Nina muda gani? Dakika 15. Sawa. Hili somo lazima lieleweke. Naomba hizi dakika 15 nizitumie kwa mambo ambayo yameleta kelele sana tangu juzi na jana. Haya mambo ya muungano. Mmemsikia Nape akinirarua jana bungeni, au sio? Na bwana Amos Makalla. Amos Makalla hakuwa mbunge mahali fulani hapa? Mvomero, sio? Wamenirarua jana. Na wanasema kwamba mimi nataka kuvunja misingi ya undugu na misingi ya umoja waliotuwekea hawa wazee wetu, misingi ya kutokubaguana. Mnanifahamu? Huyu Lissu mbaya alaaniwe, asiposhughulikiwa na chama chake tukikatae, si ndio maneno yake? Sawa sawa. Nataka nitumie muda kidogo hapa. Ndugu zangu, katika nchi hii hatukuwekewa utaratibu wa kutokubaguana. Ukweli wa Mungu ni kwamba ubaguzi ulianza mapema sana katika nchi yetu mara baada ya uhuru. Na huo ubaguzi uliwekwa kwenye katiba yetu na kwenye sheria zetu na kwenye matendo ya serikali zetu. Mnataka niwape mfano? Jeshi letu linaitwaje? Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania lilianzishwa miaka 60 iliyopita baada ya jeshi tuliloachiwa na Waingereza kuasi na kutaka kumpindua Nyerere. Tarehe 25 Januari mwaka 64, wiki moja baada ya maasi. Yale maasi yalizimwa na majeshi ya Uingereza. Mwalimu Nyerere aliomba msaada wa Malkia ili kuokoa urais wake kutoka kwa waasi wa jeshi la Tanganyika. Tarehe 25 Januari, wiki moja baada ya maasi yale, Mwalimu Nyerere alihutubia taifa akasema hivi: tutaanzisha jeshi jipya, na hilo jeshi litakuwa ni jeshi la wananchi wa Tanzania kweli, wa Tanganyika, tulikuwa tujaungana na Zanzibar. Na sharti la kwanza la kuwa mwanajeshi lazima uwe mwanachama wa TANU. Uwe mwanachama. Na akasema umoja wa vijana wa TANU, walikuwa wanaitwa TANU Youth League, waende kwa wakuu wa wilaya wakajiandikishe ili waingie kwenye hili jeshi jipya. JWTZ liliundwa kama jeshi la chama cha siasa cha TANU. Mnashangaa wakiwa ma CCM hawa wanajeshi? Mnashangaa? Ukweli ni kwamba yeyote yule wa umri wangu mimi, yeyote yule wa umri wangu mimi aliyekwenda chuo kikuu au chuo cha ualimu au chuo kingine chochote nchi hii, lazima alipitia jeshini, na alipopitia jeshini lazima alipewa kadi ya CCM. Lazima. Na ukienda chuo kikuu huulizwi vyeti vyako vya shule kwanza, unaulizwa kadi ya CCM. Mnanielewa?
Huo sio ubaguzi ni nini? Kama wewe sio mwanatano, huwezi ukajiunga na jeshi, huwezi ukajiunga na polisi, huwezi ukapata kazi serikalini, huwezi ukaingia chuo kikuu, huwezi ukapata chochote nchi hii. Sio ubaguzi ni nini? Huwezi ukagombea kama sio mwanachama wa TANU, huwezi ukagombea wenyekiti wa kijiji wala udiwani wala ubunge wala urais. Huo sio ubaguzi ni nini? Uliwekwa kwenye katiba tangu mwaka 64. Mnanifahamu? Kwa usipokuwa na kadi yao wala usihangaike. Huo sio ubaguzi ni nini? Tumekwenda sasa tunagombania haya mambo ya Zanzibar. Mambo haya ugomvi umeanzia kwa sababu nimesema huyu Mzanzibari kwa sababu ya katiba hii ananyang'anya ardhi za wananchi wa Tanganyika, anagawia mashoga zake Uarabuni. Si ndivyo nilivyosema? Imewauma kweli kweli. Hakuna aliyesema ni uongo. Hakuna aliyesema ni uongo. Kwa sababu ni kweli. Ananyakua ardhi za Masai everywhere. Ananyang'anya watu ardhi kila mahali. Ameuza bandari zetu zote, sio za kwao. Kwa sababu tu ya katiba. Katiba ndio inamfanya awe rais, na akiwa rais anakuwa Mungu, na kwa sababu Mungu ananyakua mali zote za huku kwetu. Ni kwa sababu ya katiba. Sasa wanapiga kelele sana kwa sababu tumemgusa Mungu Malkia. Lakini ukweli ni kwamba ubaguzi uko kwenye katiba. Jana nilisema Dodoma, katiba ya Zanzibar. Tuna katiba mbili nchi hii, moja hii ya Jamhuri, nyingine ya Zanzibar. Ya Zanzibar inasema kutakuwa na Mzanzibari. Hawazungumzi habari ya Mtanzania. Kutakuwa na Mzanzibari. Kuna nchi ya Zanzibar, na hiyo nchi ya Zanzibar ni nchi ya watu wanaitwa Wazanzibari. Na hawa Wazanzibari wana haki na fursa. Unanielewa? Na wana haki na fursa Zanzibar kwao na huku kwetu. Huku kwetu wakija wakijiandikisha kupiga kura, wataandikishwa, watapiga kura. Wewe wa Tanganyika huwezi ukapiga kura Zanzibar na Utanzania wako. Iko kwenye katiba na sheria ya uchaguzi ya Zanzibar. Sio ubaguzi nini? Niambieni watu wa Morogoro. Ukiwa Mzanzibari una haki ya kumiliki ardhi Zanzibar, una haki ya kumiliki ardhi huku. Ukiwa Mtanganyika, kama huna ardhi huku, hutaipata kule, kwa sababu sheria za ardhi za Zanzibar zinasema ardhi ya kule ni ya Wazanzibari, wana haki na fursa kule huku. Kwa katiba yetu, mkuu wa wilaya mlikuwa mnamsema sema hapa anaitwa nani? Shaka Hamdu. Yule alikuwa mwenezi wa CCM majuzi. Shaka Hamdu kitu gani sijui. Ndio mkuu wa wilaya wa wapi? Kilosa, sio? Yule ni wa wapi? Ni wa Kigoma. Ni Mzanzibari au sio? Ukiwa Mzanzibari una haki ya kuwa mkuu wa wilaya kule na kuwa mkuu wa wilaya Kilosa. Wewe wa hapa mkuu wa wilaya Zanzibar. Inawezekana. Ukiwa Mzanzibari una haki ya kuwa mbunge kule na una haki ya kuja Dodoma kwenye bunge la huku. Ukiwa Mtanganyika unaweza kwenda kuwa mbunge kule. Kule ni kwa Wazanzibari. Haki za kule na fursa za kule Ni za kwao, sio za kwetu. Huo sio ubaguzi, na umeandikwa kwenye katiba. Kwa hiyo CCM hawa wanapotuambia baba wa taifa alituachia undugu, mapendano, haya maneno haya ya katiba yao, haya ni maneno ya mapendano, haya ni maneno ya umoja, haya ni ya umoja. Ukikutana nao chini, mkiwa nje ya nani, wanasema hapo mheshimiwa ulisema kweli. Tuna katiba ambazo zimetengeneza ubaguzi mkubwa. Ubaguzi mkubwa uko kwenye katiba zetu mbili. Huku wanazungumza mapendano, umoja, undugu, nini. Hiyo ni uongo wa kuaminisha wasiojua. Unanielewa? Sasa wanakasirika kwa sababu haya maneno yamesemwa na mtu ambaye anajua tarehe yake ya kufa. Nani anayejua siku yake ya kufa au saa? Nani anayejua atafia wapi? Hakuna, au sio? Ila kila mmoja wetu anajua atakufa, au sio? Kwa hiyo usiogope kitu ambacho hukijui, hujui, kama wanavyosema watu wa kanisani kwetu, hatujui siku wala. Unaogopa nini wakati hujui? Unaelewa? Na huyo bwana mkubwa huko asipoamua hufi ng'o, anaamua kwa, niulizeni mie. Unaelewa? Niulizeni mie. Kwa msiogope. Kama ingekuwa ni kutishana, kuna mtu ambaye angeogopa kama mie. Wewe unafikiri kwa nini niko si niko vile vile wa siku zote, na chechemea chechemea kidogo tu, kwa sababu tusitishane. Najua kuna siku nitakufa, sijui siku wala saa. Kwa hiyo tusitishwe, tufanye ni huo. Tumewaita kwenye maandamano na hamjajitokeza kwa wingi sana, lakini tumewaita kwa sababu hiyo, kwa sababu njia iliyobaki sasa, kwa vile hawataki mazungumzo, iliyobaki ni kuitafuta barabarani na mitaani kwa maandamano, kwa nguvu za umma. Tusipopata kwa njia hizo tumekwisha. Mnanielewa? Nani amenielewa? Mmenielewa Morogoro? Basi kama mmenielewa, nawashukuruni sana. Tutakutana siku nyingine na Mungu awabariki sana.